Wakioga wenye taka usafi wa kweli.
Amjambo wana na binti za Mungu. Tunaongea kutoka Best FM 90.3, inatangaza kutoka mji wa Ludewa ulioko katika mkoa wa Njombe, nyanda za juu kusini. Tuna vipindi mbalimbali katika redio na tutakuwa na kipindi cha afya ambacho kinaanza, alafu baadaye kitafuata kipindi kingine. Kipindi cha afya kinaongelea juu ya miili yetu. Miili yetu imeumbwa na Mungu, lakini kabla hatujaanza tunahitaji kupata ombi. Tuombe. Baba yetu uliye mbinguni, muumba mbingu na nchi, tunaomba utufundishe kuhusu miili yetu, maana wewe ndiye uliyotuumba na unajua inahitaji kitu gani. Tupatie mioyo ya kuelewa na kusikia katika jina lake Yesu, amen. Basi tutaanza na fungu moja katika Wakorintho wa kwanza sura ya 10 fungu la 31.
Basi mlapo au mnywapo au mtendapo neno lolote, fanyeni yote kwa utukufu wa Mungu.
Basi mlapo au mnywapo au mtendapo neno lolote, fanyeni yote kwa utukufu wa Mungu. Chochote unachokifanya, unakula, unakunywa, unywe kulingana na Mungu anavyotaka. Yaani vitendo vyote vinavyohusu mwili wa binadamu vimtukuze Mungu aliyeumba huo mwili. Sasa leo tutaanza na unywaji. Siku nyingine tutaanza na chakula, leo tutaanza na unywaji. Vitu vingi ambavyo tunaviingiza katika miili yetu kwa ajili ya kunywa. Lakini sasa tutaanza unywaji wa vitu vya sukari. Sukari inatokana na miwa. Kwetu hapa Tanzania inatokana na miwa, lakini nchi za ng'ambo inatokana na viazi na majani fulani, miche fulani inatoa sukari. Lakini sasa tutaongelea sukari yetu hapa Tanzania ambayo ni miwa. Miwa inalimwa sehemu mbalimbali za nchi yetu. Kuna Mtibwa, kuna Kilombero na sehemu zingine ambazo sihitaji kuzielezea, lakini miwa inavyotengeneza sukari nitaelezea kidogo. Miwa ikishakomaa inavunwa, ikishavunwa kwanza kabla ya kuvuna inachomwa moto. Shamba linachomwa moto, likishachomwa moto alafu wanaingia kukata miwa. Wanakata miwa, inarundikwa matani na matani. Hiyo miwa iliyorundikwa baadaye yanakuja matrekta kuzoa na kupeleka kiwandani, kiwanda ambacho kinakamua hiyo miwa. Inakamuliwa ile miwa, mwisho yanatoka maujiuji meusi meusi yamechanganyikana na masizi. Na mashine zile yale matrekta yanapokuja kusomba hayaangalii kule ndani kuna vyura au kuna nyoka au kuna konokono, yani vinachotwa vyote jinsi vilivyo, vinaenda kumwagwa kwenye mashine ambayo inaenda kukamua. Maji yanakamuliwa, yanakamuliwa. Ukienda kuangalia uji uliokamuliwa huwezi kuamini ndio sukari tunayokunywa. Ni meusi kama lami, machafu, wala huwezi hata kulamba. Hiyo ndio sukari inavyoanza. Baadaye sukari inaongezewa vitu kadhaa ili itoke kwa sukari. Moja, inaongezewa kemikali inayoitwa caustic of soda. Kemikali nyingine inayoongezewa inaitwa chokaa ili kuweza kupata sukari. Baadaye inaongezewa kitu kinaitwa preservative. Sukari ndipo inatoka kwenda kuuzwa na kutumika. Sukari tunaitumia kwa vitu mbalimbali. Moja, watoto wanaitumia kwa pipi, chokoleti, biskuti, keki. Wanaitumia pia kwa askrimu, wanalamba. Sukari inatumiwa vile vile kwa soda, watu wanakunywa soda, wengine wanakunywa juisi. Sukari inatumiwa kwa kuunga kwenye chai na kwenye uji, na watu wanapenda vinywaji hivi. Lakini sukari ina madhara kuliko kitu chochote kinachoingia kwa binadamu kama chakula. Ni mbaya sukari kuliko unavyoweza kuelewa. Sukari inapofika kinywani, kwamba ni pipi, Kwamba ni babish, kwamba ni chokoleti, kwamba ni biskuti, inaanza kwanza kuua meno. Ukitaka kujua meno yako yameathirika kwa sababu ya kutafuna sukari, utaona meno yako yana matundu, yana matundu au yamemeguka au yana weusi weusi. Ni sukari imefanya kazi hiyo. Wote wanaopenda sukari wana matatizo ya meno, na wengi wamekuwa vibogoyo. Watoto wa umri 15, 16, 17, 20 wametoa meno manne matano, wengine mpaka sita wamekuwa vibogoyo, na wengine wamekuwa meusi yameharibika, na wengine yanakatika hovyo hovyo. Kwa sababu ya nini? Sukari. Sukari ikisha haribu meno, ikishaingia sasa tumboni, inafika mahali ambapo utumbo umejikunja, alafu ndipo ushushe tena kwenye tumbo kubwa. Pale ulipojikunja unaanza kukwangua, sukari inaanza kukwangua pale. Kisha kuanguliwa pale, unaanza kupata vidonda vya tumbo. Utajuaje una vidonda vya tumbo? Kwa Kiswahili tunaita chembe ya moyo, kwa Kiingereza gastric ulcers. Ukiminya hapa hapa ambapo tunapokutania hapa, ukiminya kuingia ndani, ukiona tu panauma, tayari una vidonda vya tumbo vya juu, una chembe ya moyo. Imesababishwa na sukari. Kwanza imekuua meno, pili imeleta chembe ya moyo, tatu ikishafika tumboni inakwangua utumbo, inakwangua tumbo lile kubwa lile, inakwangua, inakwangua, baadaye inaendelea kwenda kukwangua mpaka kwenye utumbo mwembamba. Kitendo hicho ukiminya hapa juu utakuta tumbo linauma. Ukiona linauma mpaka humu, basi ni mpaka utumbo nao umekwanguliwa. Hayo ndiyo matokeo ya kuipenda sukari na kuinywa sukari. Sukari ikileta vidonda vya tumbo haishii hapa. Inaposhuka kwenda kwenye figo kuchujwa, figo zinaathirika, zinatobolewa figo, zinaharibiwa kabisa figo. Unajuaje kwamba figo zimeharibika? Ukiminya hapa figo, ukiminya hapa mahali ambapo figo zipo, utasikia maumivu. Kama umeshindwa kuzilenga mahali figo zilipo, utazigundua figo kwa kuleta maumivu yafuatayo. Utakuta maumivu yanatoka hapa yanapanda juu hivi, yanapanda juu hivi, alafu wakati mwingine yanakuja hivi, yanakuja huku nyuma, alafu wakati mwingine yanapanda mpaka huku, alafu mwingine yanazunguka, alafu unasema wameniweka jini linatembea, hili jini hili limegeuka jamani, mwe wanataka kuniua, nimekula nini vyao jamani? Wala sio jini, isipokuwa ni taarifa, mishipa inayotoka kwenye figo inakutaarifu kwamba huku kuna shida. Kwa hiyo figo ndio matokeo yake, na yanaleta maumivu sana kwenye kiuno. Wengi wanauma viuno. Ukiona kiuno kinakuumauma, ujue figo zimeharibika. Halafu utagundua kwamba mkojo unatoka wanjano. Hiyo ni taarifa, figo imeharibika. Kama sio moja, mbili, na zikiharibika mbili ni hatari ya kupoteza maisha. Sukari haishii hapo kuharibu mwili, inakwenda kwenye kiungo kingine muhimu sana. Kiungo hicho ni moyo. Sasa madhara ya sukari kwenye moyo ni mabaya zaidi. Sitaelezea inafanyeje kazi mpaka moyo unaharibika, lakini tugundue kwamba sukari kadiri inavyoingia nyingi mwilini inatengeneza mafuta kwenye mwili, na yale mafuta yakizidi, tayari mishipa ya damu inaanza kupata hitilafu. Lakini sitaenda sana huko, ila sukari inatanua moyo. Utajuaje kwamba moyo wako umetanuka? Utajua moyo umetanuka bila kwenda hospitali, wala usihangaike kwenda hospitali. Wengi wanapoteza hela, nipime, sijui BP zangu sizielewi, sijui ni... Wewe mwenyewe ni daktari hapo ulipo, jipime mwenyewe. Utagundua mkono wako wa kuume au wa kushoto vidole vina ganzi, au mkono wote unashikia ganzi, na hali ikiendelea kuwa mbaya mpaka mguu, mpaka kwenye vidole vya mguuni, utakuta wakati fulani kidole fulani kinauma, au vidole viwili vitatu vinauma. Unashangaa kwa nini vinauma, na unagundua na huku ukilala unashangaa kama ganzi imekuwa nyingi, hapo unasema jamani, sijui nikilala yani napata shida. Aha, hiyo ganzi na kutaarifu moyo umeshatanuka, moyo umeshatanuka. Dalili nyingine ya kujua kwamba moyo wako umetanuka ni hii: utagundua kwamba kuna kichomi hapa kushoto hapa. Hiki kichomi kinalenga sehemu moyo ulipo, na mara nyingi kichomi hiki Kinachoma alafu kinaacha, kinachoma alafu kinaacha, na hasa ukipandisha kamlima la la la, ndio kichomi kinazidi, moyo umeshatanuka. Alafu utagundua wakati fulani unapopandisha au unapobeba kitu kizito, unajisikia unabanwa kifua na mapigo yanaenda kwa kasi, alafu unashindwa. Wakati mwingine unaishiwa nguvu. Hicho kitendo ni taarifa, moyo umetanuka. Na hali ikiwa mbaya zaidi, watu wengi wanafikiri wamerogwa na majini. Hali ikiwa mbaya zaidi, moyo ukitanuka, matokeo yake ni haya: moja, utaenda kupoza. Mbili, unaweza ukaanguka ghafla unatembea. Tatu, unaweza kufia kitandani. Na watu wanasema amepigwa jini. Hakuna cha jini, umejipiga mwenyewe kwa kula sukari. Mtu yoyote ambaye ana akili nzuri ailinde familia yake isitumie sukari, badala yake tumia asali. Matunda yote ya sukari hayana madhara kwa mwili wa binadamu, maana Mungu ametengeneza sukari ya asili isiyokuwa na madhara kwa mwili. Kwa hiyo matunda yote, miwa na kila kitu hakina madhara katika mwili wa binadamu. Lakini sukari yoyote iliyowekwa kwenye askrimu, pipi, juisi, soda, sijui chokoleti, bisikuti, keki, vyote hivyo ni takataka, babishi. Usiviguse hivyo vitu. Kwa usalama wako, linda watoto wako wasiiguse sukari. Watoto wengine utakuta darasani anaanguka, watu wanafikia na kifafa, lakini hatoi povu. Kuanguka huko ni taarifa ya kwamba moyo umetanuka. Na wanafunzi wengi sana wanapenda kutafuna tafuna vitu vya sukari. Hiyo ndio inasababisha watoto wengi madarasani wanazimia zimia, na wengine wanafikiri wanarogwa na wenzao. Hapana, wamejiroga wenyewe kwa kupenda sukari. Niwaalike Watanzania, jihadharini na sukari, tumia asali, jiepushe na sukari. Mungu akubariki kwa kutunza kanuni za afya. Tulapo au tunywapo, tufanye yote kwa kutunza mwili wa Mungu ili Mungu atukuzwe katika afya zetu. Mungu hapendezwi tunapoingia mahospitalini, tunadungwa masindano, mara tunafanyiwa operesheni, figo zimeharibika, mara tunafanyiwa operesheni, utumbo umeoza kwa sababu ya matumizi ya sukari. Mungu hapendezwi. Mungu aweze kutubariki tunapoendelea kutunza afya zetu. Ninashukuru wasikilizaji wangu, tutaendelea kujifunza mambo mengi kuhusu miili yetu. Na kwa kufunga kipindi hiki, tutakapokuwa tunajiandaa kwa kipindi kingine cha pili, basi tuweze kufumba macho yetu tuombe. Mungu wetu Baba unayetupenda, tunakushukuru sana kutufahamisha elimu hii ili tuweze kuitunza miili yetu. Tunaomba utupatie uaminifu wa kutunza afya zetu na kujiepusha na vitu vinavyotuletea madhara, katika jina lake Yesu, amen.
Usafi wa kweli.